Kweli yule bwana anaoa au ni kiki tu za mjini?
Lillahi rasuli, kwa kauli yake baada ya mimi kuongea naye mwenyewe ameniambia mwaka huu biidhnillahi, mwaka huu mke wake yupo. Manake mwaka huu amechoka kuzini, amechoka kufanya uasherati. Na ukiona kijana, unajua sisi watu wa dini tunasema ashababi alnusul majnun. Yako maandishi anasema ashababi alnusul majnun, ujana ni nusu enda wazimu. Ukiona kijana akajitambua, basi msapoti. Kwa hiyo kwa kuamua tu kusema naacha pombe naacha zinaa, mimi ni nani nisimsaidie kwenye kutuma kadi? Mimi lazima nitumie M-card kuhakikisha kuwa anaoa na mialiko yake inawafikia kila mtu, na ndio maana hapa nimeongea kwa sababu ameweka nia Harmonize kusema bwana, it's over, sitaki pombe, sitaki nini, maanake anataka kuoa. Ukiona mtu anasema vitu vingine viache, maanake anataka kuoa. Kama anataka kuoa, kadi anatumaje? Ndio anaikumbatia M-card. Sasa huku sitaki ateseke. Yaani huku siwezi kusubiri tena ateseke wakati mimi ni balozi. Kwa hiyo instead kuchukua mchango wangu wa hela kupeleka pale milioni 2, milioni 3, hapana. Nitamwambia harusi yako wanakuja watu wangapi? Watu 3,000. Nakuja M-card, naomba mialiko ya watu 3,000, namba zao hizi hapa. Wao wananifuatilia kazi zao, mimi kuwatumia tu wale. Na yoyote atakaye yeye Harmonize atakayependa kumwalika kwenye harusi yake atafikiwa na kadi kokote alipo.
Wacha.
Haina haja kufuata kokote alipo. Na Harmonize kwani asioe? Yuko kwenye mikono ya mtu ambaye anajua dini, kwani asioe? Mimi nilimwambia tangaza kuacha pombe, umeona katangaza kuacha pombe. Tangaza kuacha zinaa, katangaza zinaa. Huwezi kuwa na mimi alafu unafanya vitu kinyume na amrisha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haiwezekani. Alikiba huyo hapo kanyooka. Nimwambia sasa hivi, nimwambia Alikiba oa. Na hivyo hapa nimepata M-card hawa sasa naenda kumlazimisha sasa hizi. Oa, swala la kadi niachie mimi.
Kwani Mwijaku Alikiba ishatoa talaka kwa mkewe?
Haijalishi, sisi si Muislamu, awe ametoa hajatoa anaruhusiwa mpaka watatu. Kwa hiyo haijalishi amempa talaka hajampa, sisi nataka aoe. Na hali ataoa biidhnillah. Yaani kwa maamuzi ya Mwenyezi Mungu ataoa. Kwenye swala la kadi, M-card wanasimamia. Imagine nyinyi waandishi mnaalikwa kwenye mkasri wake wa Mikocheni, heka 8, bilioni, jumba lile bilioni 1.3, heka 8. Nyumba lipo Mikocheni. Jiulizeni kalinunua bei gani? Imagine mnakuja kumuona mke wa Alikiba anaingia kwenye jumba la heka 8. Mtajisikiaje na nyinyi mmepewa mwaliko?
Sasa tuliona Khaligraph alikashifu lile jengo, alikupost na akakashifu kwamba mjengo wake ni mkali kuzidi ule.
Sisi aonyeshe. Unajua kunaweza kuwa kuna nyumba unaweza kuwa umepanga alafu ukasema nyumba yako. Lile mfalme ni jumba lake. Bilioni 1.3. Sio hela ya masiara hiyo. Bilioni 1.3. Lile ni jumba.
Khaligraph anajenga Mwijaku.
Sasa anajenga. Sisi tunazungumza swala la nyumba. Kujenga hata wewe unajenga. Hapa kuna waandishi ajenge hata kiwanja. Swala la kujenga lingine na swala la nyumba kukamilika ni mambo mawili tofauti. Mmoja pata? Hayo ni vitu viwili tofauti. Yaani kusema hakuna Mtanzania anasema mimi sina site. Kuna Mtanzania ana site. Kila mtu niko site, niko site. Sasa unayo? Lile jumba limekamilika. Imagine mke wa mfalme Alikiba anaingia pale. Alafu nyinyi mnapewa mialiko kupitia M-card. Mtajisikiaje? Unafika pale unaingiza QR code unaingia ndani. QR code, how can you feel?
Mwijaku, umekuwa ni mtu ambaye unapambania sana masuala ya dini na tunaona jinsi gani ambavyo unavyoitafuta pepo yako, lakini kuna kauli moja Baba Levo alizungumza akasema kwamba ana machafu yako mengi sana, akiamua kuyazungumza mke wako anaweza akashindwa kustahimili na ndoa yako ikavunjika.
Kabisa, naitafuta pepo. Kabisa. Hana machafu yangu yoyote anayojua, na mke wangu anamjua yule kama mwehu tu. Ndio maana hawezi kumsikiliza. Kwa sababu mke wangu anajua miongoni mwa watu ambao wamekosa akili, wehu, hawajitambui, yeye ni mmoja wapo Baba Levo.
Anasema na video zako ambazo unacheza na watoto wa kike.
Hana video yangu hata moja. Hana video yangu mimi hata moja. Mimi najiheshimu wewe. Mimi nimesimama kwenye ndoa yangu, nimenyooka. Hapa miaka ya nyuma mili watu walijaribu kunichafua. Oh, umemzini fulani, umemzini fulani. Umesikia hukumu iliyotoka. Sihusiki. Kwa hiyo ni mbinu za watu kunichafua na ndoa yangu. Hivyo unaweza kuwa mzinifu afu ukakaa na ndoa yako yenye amani. Mungu anajua. Anajua wewe una akili, huyu hana akili, huyu ni mwehu, anaropoka. Hivi msomi mwenye CPA akamsikize mpumbavu ambaye darasa la 7 failure. Imagine, yani mke wangu ana CPA. Mnajua ugumu wa CPA kuipata nyie? Waulizeni watu waliomaliza degree za accountant kuitafuta CPA ugumu wake. CPA wanaingia watu 20, wana graduate watu 10. Kama law school ugumu wake. CPA wanaingia watu 60, wana graduate 20. My brother, yule ana CPA holder. Mhasibu ambaye amekuwa verified. Yule muda wote akiomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali anapata vigezo anavyo. Kwa sababu ili upende kupata sifa za kuomba kuwa mkaguzi mkuu wa serikali unatakiwa uwe CPA holder. Anayo. Mimi niamue kuchukua CV yake nimpelekee mama huyu hapa. Anayo kazi yule.
Sasa atakaa msikilize mwehu mtu ambaye
Na wewe unasema kwamba dini unaijua kweli kweli, na hapa katikati kuna tofauti ambayo ilitokea kati yako wewe na Khadija Kopa.
ndio sio tofauti. Mimi nilisimamia katika, nisikilize, usiseme tofauti kwenye dini, nyoka. Usiseme tofauti, unakosea.
Naam.
Sema wewe ulisimamia sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maandishi ya Qur'an. Usiseme tofauti, nitakupiga kofi mwandishi.
Sawa, ulisimamia maadili ya Kiislamu.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Yes, hapo umeongea vizuri.
Kama kweli wewe unaijua dini, uliweza kumaliza tofauti hizi wewe kati yako na Khadija Kopa, kwa sababu yule ni mkubwa wako amekuzidi, na kidini inasema kwamba mkubwa hakosei, na akikosea hata kama wewe vipi, wewe mdogo lazima ujishushe.
Ndio. Ndio, ndio. Yeah. Ndio.
Je, uliweza kuomba radhi kwa yale ambayo uliozungumza?
Kwani
Kwa sababu yeye alionekana
haujaiona clip yangu kupitia ukurasa wangu? Nimekaa naye. Nimekaa naye. Mimi naitafuta Firdausi, nimekaa naye, tuko Zanzibar, tupo Kizimkazi, tupo kwenye hoteli kubwa la kwanza, nimekaa naye pale.
Ulivyokaa naye mlizungumza nini?
Tumezungumza mengi, lakini kubwa nilomwambia mama, we ni mama yetu na mama ambaye umeacha historia kwenye taifa hili, lakini itakuwa vizuri katika historia tutakazoziacha, basi tusisahau kutengeneza misingi ya watoto wetu, watu wetu wa ahlal baiti, watu wa nyumbani, majumbani mwetu, basi kuisimamia kufata elimu ya dini ya Kiislamu. Na wewe ni Muislamu. Akanambia nimekuelewa, tafuta njia nzuri ya kuwa unatoa ushauri. Nikamwambia swadakta, nisamehe mama yangu. Akanisamehe na mimi nikamkumbusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, la taqrabu zina, usiikurubie zina. Lakini bado nikampa na ushairi. Ushairi yupo bwana mmoja aliwahi kuzungumza, alikwambia, alisema na hadithi pia, acha tu ushairi, kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika amali zake zote isipokuwa vitu vitatu. Yaani ukifa leo vitu vyote vinakatika isipokuwa vitu vitatu. Huo umeacha mtoto mwema, mtoto mwema anayefanya mambo yapo katika misingi ya dini, wanasema walidan swaliha, huo umeacha mtoto mwema. Au elimu yantafalu bi, au umeacha elimu yenye manufaa. Mfano umewafundisha watu kufanya mambo mema ambayo yeye anatakiwa kuyafanya kama mimi ninavyofanya, clip zangu zitakapobaki, ile ni elimu yantafalu bi, elimu yenye manufaa, watu watanufaika. Au wanasema swadaka tujali, au ukafanya swadaka yenye kuendelea, ukajenga msikiti, ukapanda mti. Nikamwambia mama, hivi vitu tunatakiwa tukitangulia mbele ya haki tuwe navyo. Akaniambia swadaka, sasa hapa ndio ulipaswa ufanye hivi, unakuja tunakaa kitako, unanikumbusha na mimi nakukumbusha. Naye akanikumbusha, na wewe punguza mdomo. Nikaambia mama, mimi siwezi kupunguza mdomo kwa sababu nawakumbusha. Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Sasa mimi ni maarufu, natumia media yangu kuwakumbusha. Akaambia punguza. Nikamwambia sawa mama, nimekusikiliza na upunguza. Kwa pale tu.
Mwijaku, lakini pia Zuchu naye alitoa neno hapo wakati kuna hiyo sitofahamu kati yako na mama, akasema kwamba atatumia pesa zake zote benki.
Ahadi yake ni nini?
Na wewe utakuwa fundisho kwa wengine. Umemalizana na mama Zuchu?
Sasa kwa Zuchu, yani kama ana pesa zake azitumie tu, kwani kuitafuta pepo azitumie tu pesa yake. Yani dunia, mimi maisha ya dunia si kitu kwangu. Yani kutumia pesa kwa mimi naeneza neno la Mungu, alafu uje useme nitatumia pesa yangu kukuangamiza, wallahi nitasikia raha. Nakufa, wanasema nakufa shahidi. Yani nitasikia raha. Si tulikutana Zanzibar, tulikuwa wote Zanzibar.
Hamjakutana baada ya yeye kuandika hivyo? Na akasema
Sisi kashasema atatumia pesa zake. Na ndo napenda atumie pesa zake aniangamize. Wallahi nakufa shahidi. Nakufa nikiwa namtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna ya Mtume Muhammad azza wa Jalla. Mashaallah, raha iliyoje.
Unapigana jihadi.
Nakuja marhaba, nakuja kufufuliwa na watu waliopigana jihadi. Naambiwa bwana Mwijaku aliangamizwa na Zuchu baada ya kusimamia maelezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusimamia Qur'an. Angalia, imagine nafufuliwa nikiwa nimepigania jihadi. Hiyo naitamani.
sasa mama
Naomba mumkumbushe atumie pesa zake aniangamize. Mumkumbushe, msiache.
Sawa, wewe umesema
Mumkumbushe, msiache.
sawa Mwijaku, umesema kwamba umezungumza na mama yake na mmeweza kuyamaliza, lakini juzi jana tumeona kuna moja clip ambayo ina trend sana sasa hivi mtandaoni kati ya Zuchu na Diamond, na kila mtu alikuwa anasema kwamba yeye ametoka na yeye, yani na mwanaume mmoja tu.
Naitafuta pepo kabisa.
Kwako ile unaitafsiri?
Nimesema ni kosa, ni kosa. Waikumbatie M card hapa. Ni kosa wanafanya. Huwezi kujimwambafai, unajisifia umezini. Yaani unajisifia ati mimi nimezini na huyu. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Dunia na vitu vilivyomo visitusahaulishe misingi yetu ya dini ya Kiislamu. Yaani dunia na vitu vilivyomo au pesa tulizokuwa nazo, umaarufu tuliokuwa nao, tusijisahaulishe tukasahau maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sunna zake, lakini na aya za Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha, alituambia tufanye nini. Kwa hiyo tusijisahau sana. Amefanya makosa makubwa sana. Aliwahi kusema qad takhatwa kashababi Wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi kad takhatwa kashababi. Huyu ni mwandishi mkubwa sana, alikaa na vijana akamwambia kad takhatwa kashababi, wataghasha kamashibu fa atama la yaisa la yamdhi. Umekupita ujana, vimepita visivyopita, sasa ni wakati wako wa kumrudia Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu ameongezea katika Qur'ani, ashababi alnusul majnuni, ujana ni nusu enda wazimu. Lakini Mwenyezi Mungu akaongelea kusema fantashiru fil ardhi, nendeni kwenye ardhi katafuteni vilivyo halali. Sasa unatafutaje vilivyo halali wakati wewe unatumia kunadi vitu vyako vya riziki kupitia vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevikataza? Nimechukizwa sana ile video. Wangekuwa na akili, nimwambie Mwambino, angepiga simu kwenye media yake ile clip ishushwe. Ile clip ishushwe.
Sasa amezungumza yeye mwenyewe kwamba kutembea na Zuchu peke yake.
Sasa ni kosa hilo. Kuislamu ni kosa, unajisifia zinaa. Ni kosa.